Asalamu alaikum ndugu zangu, habari za saizi mabibi na mabwana. Kwa jina naitwa Dr. Mama Kavumo. Siku ya leo ningependa kuja na kuzungumza na nyinyi katika namna gani unaweza kufanikiwa au namna gani unaweza kufanikiwa kupitia biashara yako. Biashara yako ulionayo unaweza kupata mafanikio. Ndugu zangu, naomba niwape elimu au namna gani unaweza kuzuia wachawi au unaweza kuzuia chuma ulete kupitia biashara yako. Ndugu zangu wapenzi watazamaji, kwa jina naitwa Dr. Mama Kavumo. Siku ya leo nawapa elimu namna gani unaweza kuzuia chuma ulete kwenye biashara yako. Wapenzi watazamaji, sasa hivi watu wengi wanafanya biashara. Katika biashara yako unaweza ukafanya biashara sana, lakini usione mafanikio. Yaani unaweza ukawa unafanya biashara sana lakini mafanikio huyaoni. Au unaweza ukawa unafanya biashara sana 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 lakini pesa unapata, lakini pesa zile hazionekani. Unaweza ukafanya biashara ukapanga malengo, lakini kila unachokifanya kisifanikiwe. Unaona pesa yako inaweza kupotea tu, hujui pesa hii inakwenda wapi. Wapenzi watazamaji, mtambue sasa hivi chuma ulete. Ukiona unafanya biashara sana lakini pesa huioni, utambue kuna chuma ulete ambaye anakusumbua kwenye biashara yako. Na ukiona kila pia unafanya biashara hupandi, baada ya kupanda basi unakuwa unashuka, utambue moja kwa moja pia ni kuna chuma ulete ambao umewekewa. Aidha kuna jini wa chuma ulete au kuna watu wanakuja wanakuletea chuma ulete, wanakufilisi biashara yako, au sehemu ya biashara uliopo au ile fremu au sehemu au ni sokoni pale sehemu ambapo umeweka biashara yako moja kwa moja pamechimbiwa chuma ulete. Kwa hiyo kama kwenye biashara yako ulishachimbiwa chuma ulete, wewe umekwenda pale ukakuta tayari wameshachimbia chuma ulete, basi wewe mali yako itakuwa ni yenye kupotea, kwa sababu wewe umefungua pale unafanya biashara, lakini pesa unauza zile pesa zinapitiliza kwa yule aliyokuwekea pale chuma ulete. Kwa hiyo huwezi kufanikiwa. Utafanya biashara sana, lakini kufanikiwa inakuwa ni ngumu na huwezi kusogea. Baada ya kusogea, baada ya kwenda mbele, utakuta biashara inabaki pale pale, unafanya biashara lakini wewe hupati maendeleo, kwa sababu yale mafanikio yako kuna mtu tayari amekuwekea pale, yanakwenda kwake. Kwa hiyo namna gani sasa uweze kuzuia chuma ulete? Namna gani unaweza kudhibiti ili ile hazina yako ibaki pale pale, ibaki kwako, mafanikio yako yabaki kwako? Sasa nisikilize ndugu zangu, niweze kukupa mwongozo. Kwanza, unapofika kwenye biashara yako, kabla ya kufanya kitu chochote, iwe umetafuta sehemu ya biashara, kitu ambacho unatakiwa kufanya, utambue kwamba unaweza kuzuia chuma ulete wewe mwenyewe pasipo kwenda kwa mtaalamu. Nini ufanye? Kinachotakiwa kufanya, chukua chumvi. Chukua chumvi ya mawe. Utakapochukua chumvi ya mawe, chukua chumvi ya mawe isiyopungua lita 1. Ile chumvi ya mawe lita 1 mpaka nusu lita. Utakapochukua chumvi ya mawe, chukua pamoja na majivu. Utakapochukua chumvi ya mawe, chukua majivu. Utakapochukua majivu, chukua ile chumvi ya mawe, chimba kama ni fremu, chimba shimo. Kama ni sehemu ya biashara, chimba shimo. Utakapochimba shimo kubwa, chukua ile chumvi ya mawe ifunge kwenye kitambaa ambayo ni kitambaa cheusi au kwenye kitambaa chochote. Chukua chumvi ya mawe, funga mle. Chukua majivu, mwagia. Mwaga majivu kwanza, chukua chumvi ya mawe, weka pale. Tia nia zako kwamba kuanzia leo chuma ulete na mfunga, hata namfunga asiweze kuchukua pesa zangu, kuchukua mali yangu. Nafunga chuma ulete mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Kwa utakapofanya hivyo moja kwa moja tayari ile kitu ambayo ilikuwa imewekwa pale kwa ajili ya chuma ulete, au yule jini ambaye alikuwa amewekwa pale kwa ajili ya chuma ulete ili awe anachukua pesa zako anapeleka kwa yule mtu aliyomweka pale, basi moja kwa moja unakuwa umeshamfunga. Na mara nyingi wanaofanya vile ni wale waliojenga tayari maeneo yao, wamejenga kweli kwa ajili ya kufanya kupangisha watu wafanye biashara, lakini mwingine anaweza kujenga frame zake na akakuwekea chuma ulete pale. Kwa hiyo zile mali zile pesa zako wewe, baada ya kupata mafanikio wewe unakuwa unamfanyia yeye. Kwa hiyo kwa maana hiyo unakuwa huwezi kufanikiwa, unakuwa huwezi kukua kiuchumi. Baada ya kukua kiuchumi unadumaa, kwa sababu kile ambacho inatakiwa kikupandishe wewe kinakwenda kwa mtu mwingine, na ndio maana unakuwa huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, kuzuia chuma ulete, kujikinga na chuma ulete, unapofungua tu biashara sehemu yoyote, eneo lile la biashara, kabla hujafungua biashara, basi chukua chumvi ya mawe, chukua majivu, chimba shimo lako, fukia ile pale. Utakapofukia kwenye drawer yako ya pesa, Pia chukua chumvi ya mawe, chukua na majivu, funga pamoja, weka kwenye drawer yako ya pesa. Basi chuma ulete hutamuona, na utaona wateja wako watakuja kwa wingi, na utafanya biashara yako pasipokuwa na shida ya aina yoyote. Wapenzi watazamaji, mimi kwa jina naitwa Mama Kavumo. Tuendelee kupeana nguvu ya asili, kuendelee kupeana namna gani ya kuzuia chuma ulete asiweze kukuangusha kibiashara, asiweze kukuangusha kimafanikio. Pambana kwa nguvu zako wewe mwenyewe, zuia chuma ulete na utapata mafanikio makubwa sana. Kama unaweza kuwasiliana na mimi, kuna sehemu ambapo unataka nikupe elimu zaidi, kuna sehemu unataka nikuongoze zaidi, basi nipigie simu nifanyie mawasiliano. Namba zangu ziko hapo kwenye skrini, au namba yangu nakutajia ni 0712 94 44 34, 0712 94 44 34. Karibuni sana, tuendelee kupeana elimu ya nguvu za asili.